Seme jambo.
Andũ a Mathĩra, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Rekei tũinĩre Deputy President karwĩmbo, githĩ tiguo? Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe. Andũ a Mathĩra, Mwathani agocwo. Ta makorĩa mũrĩ ogĩ, githĩ ndiamwĩrire tũikare thirikari-inĩ tũkame gũkama? Ĩ ti ithuĩ twathurire thirikari ĩno? Mũndũ wathurire William Ruto guoko igũrũ. Mũndũ wathurire mũheshimiwa wa Mũmbi guoko igũrũ. Mũndũ wathurire maitũ wa kaunti guoko igũrũ. Your Excellency, tunataka kusema asanti sana. Mathĩra tulikuwa tunakugoja gagari, na wewe umetupata. Naye amekuja kama amebeba kubeba.
Fire.
Your Excellency, hawa watu wa Mathĩra wanaitwa kusema na kutenda.
Na kutenda.
Nĩ mũkariganĩrwo atĩ Deputy President nĩ okire gũkũ. No rĩrĩa mũthiaga na gũkũ mũkĩragwo wachaneni maneno ya manyumba inajengwa, sijui wachaneni na maneno ya soko. Leo tumekuja hapa kwa sababu mmejengewa masoko, ndio tushange mpate pesa mwende mkaendeleshe biashara zenu. Hiyo ndio imetuleta hapa leo. Kwa hivyo washeni tushikilie serikali, na ninajua Mungu akiwa kila kitu itaenda sawa sawa.
Very good.
Ya mwisho, Your Excellency, kama mama county kuna kitu imenisumbua. Watu wa Kamunyaka wamenituma hapa. Kuna kijana alikuwa ameshukuliwa jeshi anaitwa Kongo, na watu ndio walishanga kijana achukuliwe. Huyo kijana ameenda Eldoret, amekaa wiki moja, amerudishwa. Tunasema kijana arudishwe jeshi, kwa sababu sisi tuko kwa serikali ndio tuweze kuwasaidia na ndio watoto wetu wasaidike.
Yeah.
Huyo kijana yeye mwenyewe alienda biu akajishindania na ndio akashukuliwa, tena amerudishwa nyumbani. Kwa hivyo najua Your Excellency utatusaidia. Si tutamuombea akienda mbele mambo iende sawa sawa.
Asante.
Si tutamuombea. Andũ aitũ tũrauga mĩario ĩnyihe, wĩra wĩke atĩa?
Wige.
Ngai witũ amũrathime.
Amen.
Mwa.
Amen. Haya, fanya hiyo kitu.
Na mimi nimetoa 200,000.
200,000. Thank you very much. Bas. Mukami ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nimwite mbunge wa Kieni, Mheshimiwa Washeni.
Oh, sorry, sorry. Mũrĩega andũ a Mathĩra, mũrĩega rĩngĩ, tũtirakĩrĩ na inyuĩ mũthenya ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Na to establish your cousins, your uncles, your grandmothers me Kieni. Ndamũrehera ngeithi cia andũ a Kieni kũrĩ inyuĩ na kũrĩ Deputy President. Hau nĩ hega. Your Excellency the Deputy President, watu wa Kieni kwanza wamekutakia sikukuu mzuri ya Krismasi. Watu wa Kieni wako pale pale tuliwaacha wakati ulitutembelea Kieni. Na unakumbuka Kieni ndio ilikuwa station yako ya kwanza kutembea ukiwa naibu wa rais.
Kweli.
Na bado wanakupenda vile vile.
Thank you.
Lakini wamenituma na vitu mbili. Kwanza wamenituma na sikukuu yako ya Krismasi.
Thank you.
Unajua sisi tunalima, iko kwa pickup, iko kwa pickup.
Uko wapi? Uko wapi? Okay, sawa.
Tuko na viazi ya kutosha kwa pickup.
Asante.
Tukuletee ndio uende ugawe kwa wale jamii unaona wanafaa.
Yes.
Bali na hapo, Your Excellency, watu wa Kieni kidogo hii sikukuu inawasumbua.
Yes.
Kwanza wale tunauza maziwa yetu kwa KCC, tuko mwezi 3 hatujalipwa.
Okay.
Na hii sikukuu kidogo tunaona inaweza tucheza.
Okay.
Tafadhali cheza kama wewe, watu wapate maziwa ya KCC.
Kabisa.
Thank you so much and God bless you.
Kabisa. Thank you very much. Very much. Thank you very much.
Yes, yeah.
Bas.
Hey.
Oh, washieni, washieni. Karibu sawa, peleka kwa kikapu hapo.
Ndio hii. Ndio hiyo.
Ametoa shilingi 100,000.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wacha sasa nimuite Mheshimiwa mbunge wa Othaya wa Mbogo Wainaina. Fire si fire. Makiti.
Asante sana. Andũ a Mathĩra, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega.
Ndatũmwo nĩ andũ Othaya mbere mbere ndĩmũrere ngeithi cia andũ Othaya. Nĩ mwaciamũkĩra? Ithuĩ gũkũ twehetwo nĩ mũthuri ũrĩ haha, mũtongoria witũ, ona mona arĩ mũnini ũguo, ũyũ no ũtongoragia wĩtagwo Wamũmbi. Na kai ndĩmwĩre, akorwo nĩ mwĩgũcagũra, nĩ mwacagũrire njamba. Angĩkorwo ambunge othe a Nyĩrĩ maugire nĩwe ũrĩmatongoragia nginya niĩ. Ithuĩ nĩwe tũtongoragia. Ũrĩa tũkwenda gwĩka nĩwe tũragia. Imũtathire njamba. Ĩno ĩti njamba. Your Excellency, sisi huko kwetu Othaya tumefuraha sana. Na tunataka kutuma kwa His Excellency President William Ruto. Mwezi wa 4 alikuja huko, akaombwa na watu wa Othaya machine ya MRI na CT scan. Saa hii tunaongea, saa hii Your Excellency inafungwa na nimetoka huko saa hii nikaambiwa Monday asubuhi mtu wote wa Mount Kenya akitaka hiyo huduma ya MRI ya CT scan akienda Mwai Kibaki Referral Hospital, already machine iko hapo. Mimi tu ile shukrani nimepewa na watu wa Othaya ni ile vitu yote rais walimuomba mwezi wa 4 yote inaendelea saa hii tunaongea hapa.
Asante.
Kwa hivyo nimwambie sisi watu wa Othaya tunakumbuka mwaka wa miaka 2007 mimi nilikuwa katikati huko tukifanya uchaguzi.
Ni kweli.
Wale watu waliokoa sisi ni mtu wa Kibaki na mimi nilikuwa katikati. Ni family ya deputy wetu walisema kura ya Kibaki haitaibiwa, na kura ya Kibaki ikakuja itakuwa tuokoa mwaka wa 2007. Mnakumbuka hiyo? Kwa hivyo Your Excellency, tunakumbuka vile utufanyia sisi watu wa pande hii, na hutasahau wakati wako ikifika.
Asante. Amen.
Tunajua siku moja tutaukumbuka.
Amen.
Sisi huko kwetu ni two term. Mnajua udhani two term?
Two term.
Mnajua udhani two term?
Two term.
Sisi tulisema sisi ni wa William Ruto. Ule anatuangalia na sisi tunamwangalia. Kibaki aituambia siku moja, huwezi kuchukua wembe ukakate fig tree ama mugumo.
Magumu, magumu.
No we kanyega kareke mugumo. Nĩ mugumo nĩ kĩ? Mugumo nĩ thirikari. Ndũkanathake na thirikari. Na nĩ Kibaki watwĩrire na agĩtwĩra tũtikanaume thirikari.
Nĩguo.
Hiyo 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 Mwai Kibaki 1989 aliniambia mimi mwenyewe, mimi nilikuwa hapo. Tukamwambia aende atoke serikali, tukapiga serikali. Akaniuliza, wewe Wambugu, mnataka nitoke serikali? Mko na serikali nyingine yenu. Sasa nyinyi mnataka utoke serikali, mko na serikali nyingine yenu, mnataka tuingie? Mko na serikali nyingine yenu?
Hakuna.
Sasa sisi tutakaa kwa serikali sababu tunajama na serikali.
Asante.
Na sisi tuliambiwa na Kibaki hata siku moja tusikatoe kwa serikali. Na ndio sababu mkienda Othaya, watu wa Othaya wote wako ndani ya serikali. Na ndio sababu ya kukaa ndani ya serikali, maendeleo yanaendelea huko. Kwa hivyo nimwambie sisi ni watu wa William Ruto na tuko kwa serikali.
Thank you very much.
Harambee!
Two term. Aseme jambo.
Andũ a Mathĩra, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Rekei tũinĩre Deputy President karwĩmbo, githĩ tiguo? Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe. Andũ a Mathĩra, Mwathani agocwo. Ta makorĩa mũrĩ ogĩ, githĩ ndiamwĩrire tũikare thirikari-inĩ tũkame gũkama? Ĩ ti ithuĩ twathurire thirikari ĩno? Mũndũ wathurire William Ruto guoko igũrũ. Mũndũ wathurire mũheshimiwa wa Mũmbi guoko igũrũ. Mũndũ wathurire maitũ wa kaunti guoko igũrũ. Your Excellency, tunataka kusema asanti sana. Mathira tulikuwa tunakugoja gagari, na wewe umetupata. Naye amekuja kama amebeba kubeba.
Fire.
Your Excellency, Hawa watu wa Mathira wanaitwa kusema na kutenda.
Na kutenda.
Nĩ mũkariganĩrwo atĩ Deputy President nĩokire gũkũ. No rĩrĩa mũthiaga na gũkũ mũkĩragwo wachaneni maneno ya manyumba inajengwa, sijui wachaneni na maneno ya soko. Leo tumekuja hapa kwa sababu mmejengewa masoko, ndio tushange mpate pesa mwende mkaendeleshe biashara zenu. Hiyo ndio imetuleta hapa leo. Kwa hivyo washeni tushikilie serikali, na ninajua Mungu akiwa kila kitu itaenda sawa sawa.
Very good.
Ya mwisho, Your Excellency, kama Mama County kuna kitu imenisumbua. Watu wa Kamunyaka wamenituma hapa. Kuna kijana alikuwa ameshukuliwa jeshi anaitwa Kongo, na watu ndio walishanga kijana achukuliwe. Huyo kijana ameenda Eldoret, amekaa wiki moja, amerudishwa. Tunasema kijana arudishwe jeshi. Kwa sababu sisi tuko kwa serikali ndio tuweze kuwasaidia na ndio watoto wetu wasaidike.
Yeah.
Huyo kijana yeye mwenyewe alienda biu akajishindania na ndio akashukuliwa, tena amerudishwa nyumbani. Kwa hivyo najua Your Excellency utatusaidia. Si tutamuombea akienda mbele mambo iende sawa sawa.
Asante.
Si tutamuombea. Andũ aitũ tũrauga mĩario ĩnyihe wĩra wĩke atĩa?
Wige.
Ngai witũ amũrathime.
Amen.
Mwa.
Amen. Haya, fanya hiyo kitu.
Na mimi nimetoa 200,000.
200,000. Thank you very much. Bas. Mukami ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nimwite mbunge wa Kieni, Mheshimiwa Washeni.
Oh, sorry, sorry. Mũrĩega andũ a Mathĩra, mũrĩega rĩngĩ, tũtirakĩrĩ na inyuĩ mũthenya ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Na tũ establish your cousins, your uncles, your grandmothers me Kieni. Ndamũrehera ngeithi cia andũ a Kieni kũrĩ inyuĩ na kũrĩ Deputy President. Hau nĩ hega. Your Excellency the Deputy President, watu wa Kieni kwanza wamekutakia sikukuu mzuri ya Krismasi. Watu wa Kieni wako pale pale tuliwaacha wakati ulitutembelea Kieni. Na unakumbuka Kieni ndio ilikuwa station yako ya kwanza kutembea ukiwa naibu wa rais.
Kweli.
Na bado wanakupenda vile vile.
Thank you.
Lakini wamenituma na vitu mbili. Kwanza wamenituma na sikukuu yako ya Krismasi.
Thank you.
Unajua sisi tunalima, iko kwa pickup, iko kwa pickup.
Uko wapi? Uko wapi? Okay, sawa.
Tuko na viazi ya kutosha kwa pickup.
Asante.
Tukuletee ndio uende ugawe kwa wale jamii unaona wanafaa.
Yes.
Bali na hapo, Your Excellency, watu wa Kieni kidogo hii sikukuu inawasumbua.
Yes.
Kwanza wale tunauza maziwa yetu kwa KCC, tuko mwezi 3 hatujalipwa.
Okay.
Na hii sikukuu kidogo tunaona inaweza tucheza.
Okay.
Tafadhali cheza kama wewe, watu wapate maziwa ya KCC.
Kabisa.
Thank you so much and God bless you.
Kabisa. Thank you very much. Very much. Thank you very much.
Yes, yeah.
Bas.
Hey.
Oh, washieni, washieni. Karibu sawa, peleka kwa kikapu hapo.
Ndio hii. Ndio hiyo.
Ametoa shilingi 100,000.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wacha sasa nimuite Mheshimiwa mbunge wa Othaya wa Mbogo Wainaina. Fire si fire. Makiti.
Asante sana. Andũ a Mathĩra, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Inde ciothe. Ngai nĩ mwega.
Ndatũmwo nĩ andũ Othaya, mbere mbere ndĩmũrere ngeithi cia andũ Othaya. Nĩ mwaciamũkĩra? Ithuĩ gũkũ twehetwo nĩ mũthuri ũrĩ haha, mũtongoria witũ, ona mona arĩ mũnini ũguo, ũyũ no ũtongoragia wĩtagwo Wamũmbi. Na kai ndĩmwĩre, akorwo nĩ mwĩgũcagũra, nĩ mwacagũrire njamba. Angĩkorwo ambunge othe a Nyĩrĩ, ambunge othe a Nyĩrĩ maugire nĩwe ũrĩmatongoragia nginya niĩ. Ithuĩ nĩwe tũtongoragia. Ũrĩa tũkwenda gwĩka nĩwe tũragia. Imũtathire njamba? Ĩno ĩti njamba? Your Excellency, sisi huko kwetu Othaya tumefuraha sana. Na tunataka kutuma kwa His Excellency President William Ruto. Mwezi wa 4 alikuja huko, akaombwa na watu wa Othaya machine ya MRI na CT scan. Saa hii tunaongea, saa hii Your Excellency inafungwa na nimetoka huko saa hii nikaambiwa Monday asubuhi mtu wote wa Mount Kenya akitaka hiyo huduma ya MRI, ya CT scan akienda Mwai Kibaki Referral Hospital Already mashini iko hapo. Mimi tu ile shukrani nimepewa na watu wa Othaya ni ile vitu yote rais walimuomba mwezi wa 4 yote inaendelea saa hii tunaongea hapa.
Asante.
Kwa hivyo nimwambie sisi watu wa Othaya tunakumbuka mwaka wa miaka 2007 mimi nilikuwa katikati huko tukifanya uchaguzi.
Ni kweli.
Wale watu waliokoa sisi ni mtu wa Kibaki na mimi nilikuwa katikati. Ni family ya deputy wetu walisema kura ya Kibaki haitaibiwa, na kura ya Kibaki ikakuja itakuwa tuokoa mwaka wa 2007. Mnakumbuka hiyo? Kwa hivyo Your Excellency, tunakumbuka vile utufanyia sisi watu wa pande hii, na hutasahau wakati wako ikifika.
Asante. Amen.
Tunajua siku moja tutaukumbuka.
Amen.
Sisi huko kwetu ni two term. Mnajua Othaya ni two term?
Two term.
Mnajua Othaya ni two term?
Two term.
Sisi tulisema sisi ni wa William Ruto. Ule anatuangalia na sisi tunamwangalia. Kibaki aituambia siku moja, huwezi kuchukua wembe ukakate fig tree ama mugumo.
Magumu, magumu.
No we kanyega kareke mugumo. Nimwe mugumo ni kĩ? Mugumo ni thirikari. Ndukanathake na thirikari. Na nĩ Kibaki watwĩrire na gĩtwĩra tũtikanaume thirikari.
Niguo.
Hiyo Mwai Kibaki 1989 aliniambia mimi mwenyewe, mimi nilikuwa hapo. Tukamwambia aende atoke serikali, tukapiga serikali. Akaniuliza, wewe Wambugu, mnataka nitoke serikali? Mko na serikali nyingine yenu. Sasa nyinyi mnataka utoke serikali, mko na serikali nyingine yenu, mnataka tuingie? Mko na serikali nyingine yenu?
Hakuna.
Sasa sisi tutakaa kwa serikali sababu tunajaa maana ya serikali.
Asante.
Na sisi tuliambiwa na Kibaki hata siku moja tusikatoe kwa serikali.
Thank you.
Na ndio sababu mkienda Othaya, watu wa Othaya wote wako ndani ya serikali. Na ndio sababu ya kukaa ndani ya serikali maendeleo yanaendelea huko. Kwa hivyo nimwambie sisi ni watu wa William Ruto na tuko kwa serikali.
Thank you very much.
Harambee!
Two term.